Watu sita kati ya 15 waliokuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Kagera, akiwemo mkuu wa shule ya sekondari ya Islamic Seminari iliyoko kata ya Katoro, Sheikh Fakhurudin Mstapha, wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma ya kumuua kikatili mwanafunzi wa kidato cha nne mwenye umri wa miaka 19, Muddy Mswadiko Saidi. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi ana taarifa zaidi.
Watuhumiwa hao wamefikishwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Bukoba, Mheshimiwa Flora Alex Kaijage, na kusoma mashtaka ya mauaji yanayowakabili na mawakili wa serikali ambao ni pamoja na Chema Maswi na Juma Maona. Watu sita waliofikishwa mahakamani ni Badru Isa mwenye umri wa miaka 29 aliyekuwa mlinzi, Majaliwa Abdul mwalimu na mlezi wa wanafunzi katika shule hiyo mwenye umri wa miaka 36 na wanafunzi wanne ambao ni pamoja na Osama Ramadhani mwenye umri wa miaka 17, Sharifu Uledi mwenye umri wa miaka 19, Hussein Musa mwenye umri wa miaka 20 na Abdalla Juma mwenye umri wa miaka 19. Watuhumiwa hao hawakutakiwa kujibu lolote kwa kuwa mahakama ya hakimu mfawidhi wa wilaya ya Bukoba haina mamlaka kusikiliza kesi hiyo na itatajwa tena Septemba 16 mwaka huu. Wakili wa serikali Chema Maswi ameiambia mahakama kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea. Katika kesi hiyo watu tisa waliokuwa wanashikiliwa jeshi la polisi wameachwa huru kwa kuwa upelelezi wa awali umeshindwa kuhusisha na tukio la mauaji hayo. Waliofikishwa mahakamani inadaiwa walimuua kikatili mwanafunzi huyo kwa kumpiga na kumchoma na vitu vyenye ncha kali kwenye sehemu za kichwa chake baada ya kumtuhumu kuwa anajihusisha na vitendo vya mapenzi ya kinyume na maumbile. Katika hali ambayo si ya kawaida, mwanafunzi huyo baada ya kifo chake alizikwa kinyemera wilayani Misenyi na kuna taarifa ya kifo iliyotolewa kwa vyombo vya dola. Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi wa wilaya ya Bukoba vilivyo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.